Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sema amen. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme uko begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Na leo nataka nizungumzie habari ya amani. Yesu alikuja duniani ili kuleta amani kwa watu ambao hawana amani katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka niseme unayo amani kwa sababu na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapozungumza juu ya amani ni jambo muhimu sana kwa mtu. Amani ikikosekana katika familia hakuna mafanikio. Na huu ni ukweli usiopingika. Nenda kwenye familia ambazo baba na mama hawana amani, hakuna mafanikio. Mpaka wanaibiana wao kwa wao. Nenda kwenye nchi ambazo hazina amani, wakimbizi ni wengi, biashara hazifanyiki. Kwa hiyo amani ni kitu cha maana sana. Hii ndio sababu Yesu alipofufuka, kitu cha kwanza alipokutana na wanafunzi wake aliwaambia, pokeeni nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu inasema mfalme wa amani. Kuna mtu mmoja ambaye kabla hatujasoma anaitwa Hana, hakuwa na amani. Lakini Yesu anasema nini katika Yohana 10 mstari wa 10? Ningependa tusome Yohana 10 mstari wa 10. Yesu mwenyewe anasema, nalikuja, mimi nimekuja. Sio kwamba Yesu ameletwa, yeye mwenyewe alikuja. Haya ni mazungumzo yake. Soma Yohana 10 mstari ule wa 10. Uko pale.
Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema, mwivi haji ila aibe
Ya. Mwizi akija ndani ya nyumba hawezi kuleta amani kwa sababu anakuja ili aibe,
na kuchinja na kuharibu.
tena na kuua na kuharibu.
Mimi nalikuja
Mimi Yesu nalikuja duniani, nilizaliwa duniani
ili wawe na uzima,
ili tuwe na uzima, kisha na huo uzima tuwe nao tele.
kisha wawe nao tele.
Mpigie Mungu makofi. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, ili tuwe na amani, na tena sio amani pungufu, iliyo tele na uzima ulio tele. Lakini shetani akija kwenye familia yako, utegemee kuharibikiwa. Biblia inaniambia shetani akiingia, kazi yake ni kuchinja, ni kuharibu. Nilikuwa nikisoma kisa kimoja huku nikitumie kama mfano. Tumeshangaa kidogo. Hata tulipokuwa huku niliwaonyesha kisa hicho. Shetani amemtembelea mtu mmoja pale Mbeya. Akaingia kulala, akalala vizuri. Akalala fofofo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefika Mbeya na wangapi wa Mbeya? Wanaoishi Mbeya. Sio wa Mbeya. Wanaoishi Mbeya. Mkoa wa Mbeya, sio wa Mbeya, Mbeya. Hawapo. Walisali nafikiri. Mbeya iko kusini nafikiri mwa Tanzania. Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Bado nakumbuka hiyo. Kwa hiyo Mbeya iko kusini mwa sisi tulipo hapa. Lakini kitu cha ajabu kilichofanyika Mbeya, baba mmoja akaingia vizuri kulala ndani, akajifunika na shuka mzima. Kitu cha ajabu, amekuja kuamka yuko Mtwara. Tena sio Mtwara kwenye kijiji, Mtwara yuko juu ya mti na yuko amesinzia kabisa juu ya mti Mtwara. Kutoka Mtwara nilipoenda Mbeya, unatoka Mbeya mjini Kutoka Kyela sasa unashuka kabisa mpaka huko Ipinda, mpaka huko Mtwara. Ni mbali sana. Nauli kutoka Mbeya kwenda Mtwara 40,000. Kama labda kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam. Sasa amelala Mbeya, akaamka yuko Mtwara. Sio Mtwara mjini, yuko juu ya mti. Dunia tulikuwa tukishangaa pamoja. Wamemshusha kwenye mti hajitambui. Wakachanga hela hawajitambui, lakini tangazo kama sasa kwenye Radio Uhai tunatangaza kuna binti mmoja amepotea. Tangu jana tunatangaza amepotea na mtoto mgongoni. Anaitwa Hani. Ukimwona huko basi mtuambie tusitangaze. Amepoteaje? Ndio hivyo hivyo. Walipoamka nyumbani hawakukuta damu. Tafuta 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 tafuta. Sasa wakati wanamshusha kwenye mti, alipokuja kuzinduka, wanamuuliza, anashangaa huko porini, anamwambia mimi niko Mbeya. Wanamwambia huko Mtwara. Niko Mbeya. Huko Mtwara, niko Mbeya. Naye wampeleka hospitali, sio mchana. Kalazwa, kahudumiwa, akili ikarudi kidogo, akatambua kumbe hayuko Mbeya, yuko Mtwara. Analia, anawaeleza wazazi wake, wamembeba wakachanga hela, watu wa Mbeya, Mungu awabariki, sio wa Mbeya, wa Umbea, watu wa Mbeya. Wamemsafirisha mpaka watu wa Mtwara wakamchangia hela, wakamsafirisha mpaka Mbeya, na wa Mbeya na wenyewe wakatuma wengine hela, akachangiwa kama 70,000, nauli akalipa 40, wakamfikishia hospitali. Hali yake sio nzuri. Yesu akasema duniani kuna shida, duniani kuna mateso, lakini jipeni moyo. Ndio sababu Yesu anasema shetani akija kwako hawezi kukuacha salama. Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba hufurukuti. Shetani akiingilia ndoa mpaka mtaachika. Shetani akiingilia uchumba mpaka utavunjika. Mpaka yule aliyemchumbia atakuwa anakuona kama kinyesi. Alikuwa anapiga simu hapigi tena. Mpaka yule uliye hata ukimtazama na wewe unamuona kama katuni. Mnazifahamu katuni? Unaweza shetani akiingia ndani ya moyo wa mwanaume, akimtazama mke wake anamuona kama katuni. Sema sijui nilioa, nilikuwa sina akili timamu. Kwanza nikitembea halipendezi. My God. Anasema na Mungu wangu. Kama alitafutiwa na watu laumu, hawa dada zangu ndio waliniharibia. Kama alitafutiwa hawa baba zangu waliniharibia. Shetani akiingia, Biblia inasema hawezi kukuacha salama. Na ndio sababu tuna ibada ya ukombozi. Na ndio sababu siku ya Jumapili saa 9 tunataka tutembee mwaka 2022 tukiwa na huyu Yesu anayesema yeye alikuja ili tuwe na amani, ili tuwe na uzima uliotele, na hatimaye tutembee kifua mbele, kwa sababu tuna yule anayetutangulia na sisi tunamfuata.
Amen.
Sasa wengine mimi nashangaa wanakosa kwenye ibada. Nakwambia utateseka wewe. Wengine si mlikuwa mmekalia masufuria tu jana, kwa ile Jumamosi ya mkuja. Mmekalia Jumapili, mkalia Jumapili. Hii mtawaacha watoto wale pale. Watabeba watoto utawakuta wako Tanga. Achezeni. Mwandishi mmoja ameandika hivi: huu uchawi ni mzuri, amecomment. Kama wangembeba Akiingilia maisha yako utashangaa. Akiingilia familia yako utashangaa. Hii ndio tunasema Yesu alisema, mimi nimekuja, sio nimeletwa. Mimi nimekuja ili ambao hawana amani wawe na amani, wasio na uzima wawe na uzima, tena ule uzima uwe tele. Hiki ndicho tunalia, tunaacha kazi, hatulali, tunaamka ili tumtafute huyu Yesu atutangulie, ili sisi tumfuate tuwe na amani. Duniani hakuna amani. Mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana. Alikuwa hana amani huyu mama. Ukisoma vifungu nilivyoviweka pale katika Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, ukiusoma anaeleza ya kwamba Hana alikuwa ameolewa peke yake, lakini kwa sababu ya kushindwa kuzaa, Elikana akaamua kuoa mke wa pili, anaitwa Hana. Anaitwa nani? Penina. Sio Hana. Kalipoolewa kale ka Penina, kina mama semeni pole. Unajua tu mwanamke tudogo tuna vitimbwi. Tukiletwa kwenye nyumba, tu mwanamke tudogo tuna vitimbwi. Hey. Hamjaingia kwenye pale. Hatupigagi kanda ambazo zinamtukuza Yesu. Tunapigaga kanda kwa Kisukuma tunaita jangero, sijui kwa Kiswahili. Mnahitaji kwa Kiswahili. Ile kanda kanaiweka asubuhi inaimbaje? Atakoma, atakoma. Tangu asubuhi alifikiri kwake hapa, kwake hapa. Sasa wewe mama mkubwa ukisikia inajaa hasira mpaka utaugua. Sasa aka Penina, Biblia inaeleza kalikuwa kanamtesa sana Hana, kwa sababu huwa tuna vitimbwi. Kwanza kanasubiri baba akija, hata kama unataka kumpokea kenyewe kanakimbia, karibu baba, karibu baba, karibu baba, kanampokea tayari maji ya kuoga yamo. Alafu wewe umekaa mle tu ndani unakatazama, sio si niondoke hapa, kuondoka napo uwezi. Kama umezaa watoto wanakuuma, kama hujazaa kama Hana ndio msongo wa mawazo. Hana akateseka sana. Biblia inaeleza katika vifungu vile, soma hata tusiposoma. Hebu soma kamoja, soma kale kamstari ka kwanza, usome na ka 10, turuke ruke kidogo. Kanasema
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Yes. Yeah. Sawa kabisa. Yeah.
Mstari wa 10.
Yeah.
Na naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
Hana alikuwa, hebu soma ule wa pili tuwape faida kidogo wasikie na walio kwenye redio sasa hivi. Unajua wengine siku hizi redio nayo ni tatizo. Hawaji kwenye ibada, wanasikiliza redio. Si wanatoa wapi sadaka zao?
Mstari wa pili.
Halafu anakuandikia message hapa, tuko pamoja, hatuko pamoja. Mimi nashindwa hata kuzisoma message zingine wapi. Kwa maana watu redio nayo sijui mikubi mtafanyaje. Yaani watu hawaji kwenye ibada, anafungulia redio. Halafu anaandika tuko pamoja mchungaji, sadaka yako. Ai, ni tatizo hili. Basi hebu soma na wapi.
Mstari wa pili anasema, naye alikuwa na wake wawili,
Hana akaolewa, akaletewa mke wa pili.
jina lake moja akiitwa Hana
Jina la mkubwa aliitwa Hana,
na jina lake wa pili aliitwa Penina.
jina la mke wa pili aliitwa Penina.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Penina alikuwa na watoto, Hana hakuwa na watoto.
Mstari wa 10.
Yes.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Hana alikuwa na uchungu sana rohoni mwake,
Akamwomba Bwana akalia sana.
Akamwomba Bwana. Mama huyu alikuwa anajililia sana, alikuwa anaomba analia sana. Nimekutana na kina mama ninaowashauri kabla hajakueleza, analia sana kwa sababu ana uchungu rohoni mwake. Analia kwa sababu ya familia, analia kwa ajili ya watoto, analia hana mtoto, Nina ana watoto, analia, analia huyu mama. Hata Biblia inaeleza mstari wa 11 akaamua kutokula chakula. Yawezekana wewe ni mmoja wapo, lakini Yesu anasema huyu ni mfalme wa amani. Pokea amani leo katika jina la Yesu Kristo. Uwe na amani. Amen. Hana akalia sana, akafika mahali anataka ataliondoaje tatizo hili, ataliondoaje tatizo hili, ataliondoa kwa njia gani? Limedumu. Akaamua kuweka nadhiri. Ndio maana tunasema tunapoingia mwaka 2022 unaweka nadhiri gani kwa Mungu kama una tatizo? Jana nimekuwa nikiombea mahitaji ya watu. Wengine wameandika hivi, mchungaji niombee. Nataka leo nirekebishe hili tatizo. Niombee kwa sababu nateseka sana. Unateseka na nini? Bartimayo aliulizwa. Sisi tumeamua unapoweka mahitaji yako kwenye bahasha, hatuyataji hata kwenye redio. Nimewaambia hakuna kutaja kwenye redio kama mwenyewe hajasema. Tunataka uwe wazi, utuambie nini. Hana akasema hivi, Baba, nakuomba Mungu unipe mtoto wa kiume, huyo ndiye ninayemhitaji katika tumbo langu kwanza, mtoto wa kiume, wengine watafuata baadaye. Ninataka lango la mafanikio. Sasa wengine wanasema niombee sana mchungaji, kwa kweli mateso. Mateso gani? Bartimayo akaulizwa unataka nini? Akasema nataka kuona. Kama angemwambia Yesu, wewe si unaniona, angemponya. Yesu alimuona hana macho, lakini anamwambia unataka nini? Pengine anataka fedha, akahemee. Kwani kwenda kwa Yesu wote waliponywa, hawakuponywa wengine. Unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Nikupe hela? Nikupe mkate? Akasema a, sitaki hela, sitaki nguo, nataka kuona. Andikeni mahitaji yaliyo wazi. Nataka kuzaa. Mtoto gani? Sio kuzaa tu. Unaweza kuzaa magunia. Mama mmoja akawa anaomba kwa Mungu,
Baba, ninakuomba unipe uzazi, nitakushukuru Bwana utakaponipa uzazi katika tumbo langu. Wewe ndio unajua utanipa mtoto wa aina gani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ndio unao watoto kwenye kiti cha enzi.
Watoto hana Mungu, hana watoto, watoto wako tumboni mwako. Akabeba mimba. Alipobeba mimba, siku ya kujifungua akajifungua linyama nyama tu, akasema ushinde shetani, ushinde kwa jina la Yesu. Ashinde, ulisema unipe chochote, amekupa hicho. Unajua kuna maombi ambayo tunasema maombi feki, maombi bubu ya mtu asiyejua. Unapoenda kwa baba yako, mimi mtoto, hawa wanajua watoto wangu, ni kwamba nawapiga makofi. Mtoto anakuja tu baba, niondokee hapa. Pwa. Mtoto akija aseme baba, ninaomba kalamu moja ya biki na penseli moja na madaftari matatu la sayansi, halafu na la nini na la hisabati pamoja na la Kiswahili. Ninampa kulingana na alichoomba. Haya maombi ya watoto wachanga acheni. Mtoto mchanga akilia sana, wakati tunabeba tunapeleka hospitali ili mganga atueleze anaumwa nini, kwa sababu hawezi kusema. Sasa wewe ni mtu Kusema wengine wanasema hivi, mchungaji nisaidie kuomba na vile sielewi. Huelewi kuomba. Mbona wanaume unaomba pesa kwenye simu da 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 da.
Habari mpendwa, alo alo. Kwanza nikupe heri ya Krismasi na mwaka mpya. Ungenitumia hapa 50,000, nina shida nazo kweli. Nguo yangu haijakamilika, viatu vya mchuchumio na nini.
Mbona mnakuwa wazi? Kwa Mungu hamjui kuomba, ila kwa wanaume mnajua kuomba. Na walioolewa nasikia, maana nikikaribia sikukuu wanawake wao wapole kweli. Sijawahi kuona wanawake ikiisha sikukuu wanakuwa mkali, lakini kwenye sikukuu ikikaribia tu sikukuu anaanza baba. Sasa hakuhitaji baba zamani, anaanza baba. Sasa tunaiona sikukuu imekaribia baba. Si unaniona na mimi nakuona. Unasemaje? Unajua lile kauli langu limechanika lile la kwanza. Kwa hiyo ulitakaje? Nilitaka nikanunue ile nani nini? Ipo ile charanga. Bwana mnajua kuzitaja, ila kwa Mungu hamjui kuomba kweli. Acheni ujanja. Mwaka 2022 ni wa kukua katika jina la Yesu Kristo. Unapokwenda mbele za Mungu uwe wazi. Acheni ujanja ujanja. Hana akamwambia Mungu, nataka mtoto wa kiume, halafu yule mtoto nataka awe mtumishi. Anaeleza Mungu akamwona Hana. Biblia ukisoma mstari ule wa 20 unasema ya kwamba Mungu akamjalia. Hebu usome mstari wa 20, mengine watasoma wenyewe. Unasemaje?
Ikawa wakati ulipowadia,
Wakati ulipowadia,
Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Hana akachukua mimba akazaa mtoto mwanaume,
akamwita jina lake Samueli,
akamwita jina lake Samueli, maana anasema, huyu ndiye niliyemuomba kwa Bwana.
akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Piga makofi na vigelegele. Wewe unaomba nini mwaka 2022? Unapokuja Jumapili saa 9 unataka kuomba nini kwa Bwana ili akupe sawa sawa na haja ya moyo wako? Unaomba nini? Maana Yesu alisema mimi nalikuja wasio na uzima wawe na uzima, wasio na amani wawe na amani. Maana mimi ni mfalme wa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwenye msongo wa mawazo huwa anajiua. Ngoja niwasomee kitabu cha Mwanzo. Ngoja niende kitabu cha Mwanzo, niruke hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 30. Tutasoma na penyewe vifungu vichache tu. Hey. Yaani kuna mama mmoja hapo alifanya kitu cha ajabu. Sema kitu cha ajabu. Ngoja tukakione kitu cha ajabu. Huyu mama mimi wanamsoma namuona alikuwa na akili au hakuwa na akili. Maana mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya vitu vya ajabu hivi. Hebu soma.
Naye Raheli alipoona ya kuwa
Naye Raheli alipoona ya kuwa
hamzalii Yakobo mwana,
hamzalii Yakobo mwana, yani Raheli hazai mtoto,
Raheli alimwonea ndugu yake wivu,
akaanza kuwa na wivu kwa Lea,
akamwambia Yakobo,
akaenda kwa mume wake,
nipe wana, kama sivyo
nipe mtoto, nipe mwana nizalie. Unajua kuna wanaume wengine huwa hawataki kuzaa na wanawake, nimeshawaona. Kuna libaba limoja lilikuwa halitaki kuzaa na mke wake, lilikuwa linamwambia siku nikikuona una mimba wewe utaniona. Kwa hiyo Raheli alifikiri huyu baba mbona akilala na Lea anabeba mimba, kwangu hamna, yawezekana huyu hataki kuzaa na mimi. Wakaolewa pamoja na dada yake ambaye ni Lea na mume huyu.
Ndio sababu unaposikia Yusufu aliuzwa na watoto wa Lea, sio watoto wa Raheli, sio wa kutoka tumbo moja. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hebu endelea kusoma, hebu soma. Nilisemaje kwanza ni Raheli, tulione kwanza ujinga wake.
La sivyo nitakufa mimi.
La sivyo nitajiua. Tu usipozaa na mimi nitajiua. Sasa swali, kama angekufa Yakobo alikuwa na hasara gani? Yaani unamwambia mwanaume alikuwa hana akili Raheli. Anasema nizalie mtoto, kama sitazaa na wewe nitajiua mimi, nitakufa. Sasa ndio maana kuna wanawake wasio na akili huwa wanajinyonga. Akiingia kwenye matatizo, msongo wa mawazo, anaamua kunywa madawa, anakufa, anakunywa sumu. Nakwambia huna akili timamu. Nilimjibu vizuri ni Yakobo, nilimjibu.
Yakobo akamghadhabikia
Kwanza nikakasirika aliponiambia hivyo, nikamwambia, je,
akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
kwani mimi ni Mungu Si Mungu ndiye anakuzuilia kuzaa? Na pengine mimi niongeze sense wewe mwanamke. Kwani mimi ni Mungu? Si Mungu ndiye anakuzuilia kuzaa? Sasa nikasema hivi, sasa kilichoendelea kwenye nyumba hii, akasemaje naye?
Akasema, yuko mjakazi wangu
Kapo kafanya kazi kangu kandani,
uingie kwake ili kwanza azae juu ya magoti yangu.
Hata akazae mtoto nipate na mimi wa kulea kuweka kwenye magoti yangu. Ana akili huyo mama? Unajua nini kina mama, iweni na akili. Kwa sababu mwanaume ukimruhusu kufanya jambo fulani atalifanya halafu utajuta. Ndio sababu unaposikia kwamba Yakobo alizaa watoto 12, ikoje? Ngoja nikwambie. Lea alizaa watoto 10. Bilha mjakazi wa Raheli akazaa mtoto mmoja. Na kitu cha ajabu, baadaye kwa sababu Raheli hakuwa mvumilivu, Mungu alimpa mtoto mimba, akamzaa Yusufu. Yusufu ndiye aliyeuzwa Misri. Lakini kitu cha ajabu kilichofanyika kwa Raheli, alipozaa tu alikaa miezi hii akawa amefariki Raheli. Ndio sababu yule mtoto alipokuwa amekuzwa na mama mwingine. Sisi wakati wa zamani, wakati tunaoa, tulikuwa na walikuwepo wanawake wenye akili, sio ninyi vijana wa sasa. Maana wanawake wa zamani walikuwa hawawezi kuacha watoto. Hata kama akipigwa atasema mimi nitakaa hapa, siwezi kuacha watoto wangu. Toka pumbavu wewe, siwezi kuondoka. Lakini leo wanawake hii 50% nitayaacha na watoto yake, nitaona yatafanya nini, alafu ninaacha na watoto sasa na wewe. Ngoja nimkomeshe. Unamwachia watoto, watakuwa wanapigwa wale watoto kama mbuzi. Unajifanya kubwa. Atatisha nini? Mimi akitenda mwanamke anamwachia watoto, ataoa, halafu watoto wako wataipata. Yusufu alipokuja kukua, mama yake hayupo. Yapo watoto ya Lea na litoto la Bilha. Haya ndio yaliyomuuza, yalimchukia sana Yusufu, yakamuuza Misri. Sema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu kule Misri, Mungu akamuinua. Tunasoma historia yake kila siku. Ninachotaka kukuambia ni nini? Ukiingia kwenye tatizo, kumbuka ya kwamba yuko Yesu ambaye yeye kazi yake ni kukutetea wewe. Alikuja ili uwe na amani, alikuja uwe na uzima, alikuja ajue mahitaji yako. Huyu ndiye anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, asema Bwana, mtakuwa na raha nafsini mwenu. Ndio, ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, mtegemee yeye katika maisha yako yote, mwekee mizigo yako yote, usiwe na hasira, utakosea. Unajua nani Raheli alikufaje?
Alipozaa baada ya miezi 3 alikuwa na shida, nafikiri alikuwa na sijui na hasa sijui na nini, kwa sababu alishindwa kupumua, akaanguka akazimia, akawa amekufa, akaacha mtoto, mtoto akaja kuteseka. Mungu alimuinua tu yule. Ndio maana mimi nawashauri akina mama, usiwe na hasira, usiache watoto hata kama unakutana shida ya namna gani. Miezi 9 unaye tumboni, unatema mate, unaua, unaenda uani mara 10. Mwanaume yeye anakoroma. Halafu unaanza kusema nitaacha kwa watoto yake. Lini mtoto akawa wa baba? Hizo ni mila, ni desturi. Yusufu aliteseka sana kwa sababu ya maamuzi mabaya ya mama yake. Ndio sababu nakwambia unapoingia mwaka wa 2020.